MKE MDOGO, MKE MDOGO, MKE MDOGO, ay, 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 ay.
Ila wanaume wengine bwana, ndo mambo gani ya? Kila kitu nachokifanya haelewi tu, ina maana haoni kama mimi najitahidi.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Pendo, sasa utatembea hivi mpaka saa ngapi mpenzi wangu? Hem, kaa chini kidogo basi tuzungumze.
Tuzungumze? Tuzungumze kitu gani? Kwa upuuzi unaonifanyia? Sikia nikwambie, na ujua upuuzi wote unaofanya. Yaani umeniacha mimi, umeenda kule kukaa na yule mwanamke.
Ina maana wewe tayari ushaamini maneno ya yule mzee?
Sikia nikwambie, yule mzee akaniambia kila kitu na hawezi kunidanganya. We muongo na mwanamke kule.
Sio hivyo mpenzi wangu, sina mwanamke yoyote mimi. Yule mzee huenda anakutamani na ndio maana anakujaza maneno ile tugombanishe. Yule mzee mimi namjua tabia zake. Yaani na tabia zake nazijua vizuri. Ni mzee mwenye tamaa tamaa, mwenye tabia mbaya, mwenye skendo mbaya hapa mtaani. Wewe mwenyewe ukimwangalia vizuri mzee, si unamuona sura yake jinsi maneno yake, mwongeaji mwongeaji sana. Sasa huenda pengine akawa anatumia sababu ili atugombanishe. Kwa hiyo huenda pengine baada ya kuona wewe na anavyonijua mimi, anataka atumie hiyo sababu ili kutugombanisha, akuchukue wewe. Kwa hiyo unatakiwa kujiongeza mpenzi wangu. Unatakiwa kukaa chini hapa tuzungumze, tujue tunalimaliza vipi. Sasa wewe unaanza kumwamini moja kwa moja yule mzee.
Sikia nikwambie, wewe ni muongo sana sana na sitaki kukuamini. Naomba uondoke.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia.
Mume wangu, mbona uko sawa?
Kama nikimwambia ukweli anaweza akanifikiria vibaya.
Mume wangu vipi? Kuna shida gani?
Hamna, nipo sawa. Vipi?
Sijakuzoea hivyo. Umebadilika ghafla, kulikoni?
Hamna kitu. Umetoka wapi?
Natoka sokoni.
Lakini si unamfanya kazi wewe? Kwa nini unaenda wewe sokoni?
Ndio nafanya kazi, lakini kuna kazi nilikuwa nimemwachia. Kwa hiyo nimeamua niende mwenyewe sokoni.
Basi sawa. Mimi naelekea dukani mara moja.
Dukani unaenda kupata nini?
Naenda kununua vocha.
Sasa kwa makini.
Sawa.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta.
Mpenzi wangu usifikie huko sasa. Hebu jaribu kunisamehe basi. Unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Hapana, ondoka.
Nisamehe basi. Unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Hapana, ondoka. Sikutaki kwenye nyumba yangu.
Mpenzi, uko serious?
Ondoka! Toka!
Pendo, uko serious kweli?
Nimesema ondoka. Huyu mwanaume gani? Tena apendwa apendeki. Sio anachokosa kwangu ni nini?
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Salama dada.
Zile kazi nilizokuachia umemaliza zote?
Nimemaliza kila kitu.
Umehakikisha kila kitu tayari?
Vipo tayari.
Haya. Na hizo nguo nilikwambiaje?
Samahani dada, maana nilitoka kuoga nikaona bora nipitie hapa sebuleni nifanye usafi hapa sebuleni. Lakini naenda kubadilisha sasa hivi.
Kwani usingeenda kwanza kubadilisha nguo ndio ukaje kufanya usafi? Humu ndani tunaishi wangapi?
Tunaishi watatu.
Watoto wote jinsia moja?
Hapana.
Ila
Naenda sasa hivi kubadilisha nguo.
Aiondoka.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. MKE MDOGO, MKE MDOGO, MKE MDOGO.
Mambo vipi Pendo?
Safi, karibu.
Ah, asante bwana. Ah, nilikuwa nimemuulizia ndugu yangu hapa, namuulizia 45 nimemkuta.
Ah, 45. 45.
Eh.
Lakini chumba chake si hicho hapo.
Ah, sasa kwa kuwa nimeona hapa kama kumefungwa, sijui kama hayupo, sasa kitasa chenyewe kimekaa vibaya.
Ah, atakuwa ameenda kufanya shughuli zake.
Ah, sawa basi.
Ah, kwani kuna shida?
Ah, shida hamna, shida hamna.
Ah.
Eh. Ah, asante bwana.
Haya, asante pia.
Ah.
Bila kutafuna mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi jana nienda kwa baba.
Usiniambie umeenda kumueleza kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Kwa hiyo unafurahia mambo ambayo yanaendelea humu ndani, si ndio?
Hata kama sifurahii. Kwa hiyo unataka uniambie umeenda kupeleka malalamiko, si ndio?
Ndio.
Hivi mke wangu, wewe una matatizo gani? Yaani mambo ya humu ndani umetoka hapo mwenyewe miguu yako umeenda kumwambia baba yako. Haya, unategemea nini kumwambia baba yako? Si atanifikiria mimi vibaya? Ataniona kama mimi sina uwezo wa kuicontrol vizuri ndoa yangu. Itaonekana kama shangazi ananipanda kichwani. Kwa nini unafanya vitu kama hivi?
Mume wangu, nadhani unajua fika. Nakwenda nyumbani siendagi mara kwa mara. Kwa hiyo nimechoka mambo ya humu ndani, ndio maana nimeenda kwa baba. Kwa maana baba ndio mtu pekee wa kunisaidia mimi.
Ni mbali ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna.
Ah, wewe tena?
Eh, ni mimi bwana. Nilikuwa naomba nisamehe kidogo. Nilikuwa nakuja kuulizia tena. Hajarudi.
Kama amerudi si ungeona mlango upo wazi.
Ah. Unajua bwana, samahani. Huyu ndugu yangu 45 kuna hela namdai, kuna miada tulikuwa tumeahidiana, afu hela ya kulipwa siku tulivyopatana ni leo, anilipe hela yangu arudishie. Naona kama hivi ndio maana unaona kama nakusumbua hivi, samahani lakini.
Ah. Sasa wewe kilichofanya uende kwa babako ni kitu gani? Wakati haya mambo yanayoendelea hapa ndani, ilitakiwa uniambie mimi kwanza, mimi nijue namna gani ya kuya-control, jinsi gani ya kuya-handle. Sasa inakuwaje unatoka hapo na nyenye miguu yako unaenda kwa babako? Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza umeleta mfanyakazi hujaniambia. Na sasa hivi umeenda kwa babako bila pia kunitaarifu. Umefanya tu mwenyewe, unafanya maamuzi wewe mwenyewe tu unapojisikia. Hivi una matatizo gani lakini?
Mume wangu utanisamehe. Ila nishaenda.
Yaani mke wangu wewe. Haya ndio amesemaje sasa?
Kasema uende.
Mimi nikajua kuna kitu cha maana amekwambia, cha muhimu, au kuna kitu cha muhimu ambacho unaweza kukifanyia kazi hapa. Sasa amekwambia mimi niende kule, ndio inakuwaje sasa?
Mimi nishakwambia. Nishaenda kwa baba, nishamwambia kila kitu kinachoendelea humu ndani. Kwa hiyo nenda, kubali wito.
Ah, sawa. Akirudi mimi nitamwambia.
Sawa, asante, ila
Kwani kuna shida?
Hamna shida yoyote. Hamna shida tofauti na kumdai tu. Unajua mambo ya fedha.
Ah, basi nenda. Akirudi nitamwambia.
Pendo. Ya Pendo, hamna shida.
Haya, nenda.
Ah.
Nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma.
Mwanangu, umeona nani hizi nguo ambazo zimetoka? Ni nzuri sana. Umeziona mwanangu?
Ni nzuri.
Nguo nzuri sana hizi ambazo zinakufaa wewe.
Nzuri.
Fashion mpya zimetoka sasa hivi. Yaani hizi ndio ukizipata hizi, ukizivaa hizi. Kwa hapa nitamshawishi tu mwanangu, lazima akununulie. Umesikia mwanangu?
Ndio.
Umeona haya matoleo mapya eh?
Nzuri.
Nguo nzuri sana hizi ambazo zinakufaa wewe. Fashion mpya zimetoka sasa hivi.
Nzuri sana.
Yaani hizi ndio ukizipata hizi, ukizivaa hizi, zitakufaa sana na utapendeza na jinsi ulivyo hivyo na muonekano wako.
Ndio.
Yaani utapendeza sana. Lazima mwanangu atakuwa. Nitamshawishi tu akununulie hizi nguo. Umesikia mwanangu?
Kendogo, yeah, kendogo, kendogo, yeah, kendogo, kendogo, yeah, kendogo, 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 yeah, yeah, yeah. Kendogo, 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 yeah, yeah, yeah. Kendogo, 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 yeah.
We kaka vipi? Kuna shida gani? Mbona nisumbua mimi? Wewe si umesema unamdai 45. Mbona sasa umekuja tena kwangu? Unataka nini?
Kwanza Pendo, naomba unisamehe sana kwa kweli. Naomba sana unisamehe, hata Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya hili. Naomba sana unisamehe. Hivi ninavyozunguka zunguka hivi na round hivi, goli tano goli tano. Nina shida ya kuongea na wewe mwenzio.
Kwa hiyo unavyogonga gonga mlango unanisumbua kila saa. Kumbe ulikuwa na shida na mimi?
Ndio.
Yaani utapendeza sana. Lakini hata hivyo nitamshawishi tu mwanangu akununulie. Na jinsi ulivyo wewe mrembo, zitakupendeza sana. Yaani sana. Umesikia mwanangu? Umeziona hizi?
Nimeziona.
Umeziona? Yaani ziko nyingi tu, nzuri sana hizi. Umeziona? Nguo nzuri sana yani. Yaani haya ndo matoleo mapya yaliyotoka sasa hivi.
Mbona nisumbua sumbua unakuja kugonga gonga mlango? Mimi mwenyewe na mambo mengi ya kufanya. Haya, una shida gani na mimi?
Ndiyo Pendo, yaani nilikuwa na shida ya kuongea na wewe. Yaani mimi sina issue nyingine.
Sikiliza kaka, mimi na mambo mengi sana ya kufanya. Sasa usinipotezee muda. Sasa nakupa dakika hizi mbili uongee haraka haraka tu.
Dakika mbili nyingi sana. Yaani issue mimi niongee na wewe kidogo tu basi.
Yaani unajua mzuri sana wewe. Sijui mwanangu alikuwa wapi? Angekukuona ili akuoe jamani.
Shangazi, inatosha.